Yaani kufanya tu usamaria wa kukutengea hapa, unataka na kukumiminia nikumiminie. Mimi simimini.
Wewe unazungumzia Wema? Watu wameona Jacqueline Wolper nini Wema? Sikiliza wewe, nishakwambia hivi, mimi bosi wako na mimi ndo mwenye nyumba na mimi ndo kila kitu nakimiliki humu ndani. Wewe usitake tukaanza kuishi kama maadui humu ndani. Unanielewa vizuri wewe? Nitakuja kukupiga kuna siku utashangaa nitakachokufanyia.
Unipige? Yaani umeshinda kunipiga chumbani, nimekuletea panga, kisu, shoka, unichinje, umenishindwa. Uje unipigie hapa? Acha kunichanganya.
Wewe, sisi ma midfield tuna njia zetu, huwa hatupelekeshwi na wadada wa kazi. Tena nishai kukwambia siku moja, mimi mwenzio katika akili yangu au katika mifumo yangu ya uchezaji, sawa, mimi waga sijali sana masuala ya performance. Hayo masuala ya performance ni nyinyi, sawa. Mimi nikishalizika mimi inafanyaje? Inatosha. Eh? Sasa swala sijui eti nilikupa nafasi, sijui masuala ya kuchinja, uchinje hii Idi. Wewe unatakiwa utumie akili. Kuna vitu sio vya kutumia nguvu, kuna vitu vya kutumia akili. Alafu usichokijua mimi hata ile juzi mimi nimejifelisha makusudi. Mimi ndo midfield kisheti mzee wa bako. Nilikuwa nakutafutia timing ili turudie mechi nyingine. Sasa ningejifanya na kukamia ile juzi ungeniogopa. Hilo ndo umelikosea. Sasa nachokwambia mimi mifumo yangu kama Chelsea, siogopi PSG. Kaa kwa kutulia.
Mimi kama Chelsea kime, yani unapata wapi hata nguvu ya kujifanya fanya hivi? Mimi Chelsea siogopi. Huogopi mzigo nani umekushinda umekuweka chali nani? Na hiki kitambi.
Wewe nitakupiga mimi nakwambia wewe.
Jamani, mbona kama kuna ugomvi unaendelea hapa?
Mke wangu, punguza tu utie mchele. Hawa madada wa kazi tunavyoishi nao kwa amani humu ndani, inafika muda sasa wanaanza kutuzoea. Mimi nitakuja kumpiga mke wangu kuna siku huyu.
Sibo, kuna shida gani hapa?
Hadi nataka kucha kunatia huruma. Eti mama, mtu kimheshimu vizuri tu, halafu akapiga tukio akajizalilisha yeye mwenyewe, unamheshimu au unamdharau?
Huwezi kumheshimu kwa sababu hiyo heshima itatokea wapi sasa? Maana mtu si anaamua kujizalilisha mwenyewe. Yaani kwa zile kelele nilizozisikia, nilijua tu lazima kutakuwa na ugomvi hapa ndani. Yaani kwa hilo mwanangu hata usijali. Upo sahihi kabisa. Kwa sababu kama mtu hataki kujiheshimu, unategemea umfanyie nini sasa? Eh? Na hawezi kukufanya kitu chochote humu ndani. Kwa hiyo mimi niko upande wako, sawa?
Mke wangu, akwambie nani na shoga yako bubu? Mimi ndo mumeo nakuelezea. Huyu hana adabu. Eh? Na vitu vingine unatakiwa unisikilize mimi kama mumeo. Sio kila kitu unakuwa upo upande wa huyu tu.
Na kitambi.
Wewe nitakupiga.
Tena ngoja nikusogelee nikuangalie kwa ukaribu vizuri. Nilikwambia Mdeme, hiki ni chuma. Yaani kama utafanikisha kumrubuni huyu binti kama ulivyowarubuni hao wengine, nina ofa yako ya laki hii, nakupa 100,000 cash.
Nani mimi? Unipe 100,000? Labda unipe 200,000.
200,000? Kwa kipi? Na hiki kitambi chako.
Shule inayofunza mema.
Wewe, hivyo una akili kweli? Wewe umekuwa mpumbavu kama huyo? Mimi nakaa na watu wa aina gani humu ndani?
Dunia.